Mwigizaji, mchekeshaji na vile vile host wa vipindi mbalimbali vya TV nchini Marekani, Nick Cannon amefuata nyayo za mchekeshaji mwingine wa Marekani ambaye ni Steve Harvey kuleta show yake maarufu sana huko Marekani hapa Afrika. Unafahamu kwamba Steve Harvey amekuwa akifanya vipindi pia vya Family Feud Ghana pamoja na South Africa. Sasa ni zamu ya Nick Cannon, anaileta show yake maarufu sana ambayo huruka MTV, inaitwa Wild 'n Out, lakini sasa hii itaitwa Wild 'n Out Africa, ambapo amesema, "Africa, are you ready? We're bringing Wild 'n Out to the motherland. I'm looking for the funniest and most talented people on the continent." Kwa hiyo anaileta hii show na anatafuta watu ambao wana vipaji na ni funny, wanaochekesha. Ametaja nchi ambazo anakwenda ni Kenya, Nigeria, Uganda, Botswana, Ghana, Misri, Morocco, Ethiopia, Somalia pamoja na Afrika Kusini ambapo atakwenda Cape Town na Johannesburg. Anauliza kwamba katika hizi nchi wapi kuna wachekeshaji noma kabisa, watu watagi hapo. Bahati mbaya ni kwamba kwenye hizi issue nyingi sana Tanzania huwa tunaachwa na hatupo pia kwenye show hii hapa ya Wild 'n Out Africa ya Nick Cannon. So watu wamecomment hapa wanasema wapi kuna vipaji vingi zaidi. Wa Kenya of course, kama unavyojua wamekuwa first hapa. Don't assume as if you haven't seen Kenya is the first one on this list. Tanzania left the group. Huyu katania hivyo. This is fantastic. You will be phenomenal at this. Kenya stand up. Kenya imetajwa sana humu. I think this Kenyan one should be held in parliament, the real comedy club. Don't forget Rwanda. Please, we love Wild 'n Out. We got many comedians who can fit in. Kuna Mtanzania mmoja anauliza, where is Tanzania? Poleni majirani, tuwa represent vizuri. Mkenya huyo anatuambia hivyo. Nowhere to be seen, wenzetu Kenya ndio wa kwanza kutajwa. Labda hizi atakuwa amezitaja tu kwa ajili ya hii post, lakini kuna nchi nyingi tu ambazo zinaweza pia kufanya vizuri ambazo pia hazijatajwa humu. Unaona kwa mfano nchi kama Botswana, Malawi, Zambia, Tanzania pia unaona, kwa sababu haihitaji watu wengi kihivyo, ni watu wachache tu ambao ni very talented, wanaingia wanafanya. Kwa hiyo nchi nyingi zinaweza kurepresent tu hapa. Kwa hiyo nadhani hizi ambazo amezitaja ni kwa kuwakilisha tu, kuna nyingine bila shaka zitaongezeka hapo. Tusubiri tuone Wild 'n Out Africa itakuwa na vibe gani. Hii ni show ambayo maandalizi yake huwa ni noma sana, kwa sababu namna ambavyo wanafanya hii show, zile freestyle, namna wanavyotaniana, challenges mbalimbali ambazo wanazifanya zinakuwaga funny sana. We can't wait kuona ni kina nani ambao watawakilisha Afrika katika show hii.
Get in the know, come on and get with us. We've